Nikuombe your baby. Mamita. Asali wa moyo wa Method. Naomba nikupatie maiki. Hidegunda, eh? Jina la kinani hii Hidegunda. Asante sana binti mrembo. Hongera, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Asante. Napenda kuwashukuru wote mlioweza kujumuika nasi. Mungu awabariki sana. Kwanza kabisa ninaheshimu na kutambua uwepo wa mume wangu kipenzi ambaye yeye amefanya leo hii wote tukakusanyika mahali hapa. Naomba wapungie mkono wageni waalikwa.
All I require for life, God has given me. For I know who I am. I know who God says I am. What He says I am.
Natambua na kuheshimu uwepo wenu wazazi wangu, babangu mkubwa na mamangu mdogo. Msimame mwapungie mikono wageni waalikwa. Baba zangu wadogo, naomba msimame mwapungie mikono wageni waalikwa. Mashangazi kwa ujumla wenu, naomba msimame mwapungie mikono wageni waalikwa.
Yesu kwetu ni rafiki, rafiki. Yesu kwetu ni rafiki.
Dada zangu wote, naomba msimame mwapungie mikono wageni waalikwa. Mjomba wangu popote ulipo, naomba usimame wapungie mikono wageni waalikwa. Mjomba,
Sifa za Mungu wangu.
ninao wadogo zangu wa kuzaliwa pamoja, wadogo zangu vipenzi, wafariji wangu Alois na Godi, naomba msimame mwapungie mikono wageni waalikwa.
Sikutegemea.
Ninao wadogo zangu upande wa mamdogo, naomba msimame mwapungie mikono wageni waalikwa.
Mungu wangu amenitendea, amenibariki.
Asante. Majirani zangu kutoka Kijichi, popote mlipo, naomba msimame mwapungie mikono wageni waalikwa.
Amenitendea.
Kuna bibi yangu kipenzi. Bibi, naomba usimame uwapungie mikono wageni waalikwa.
Amenipitisha.
Natambua uwepo wenu ma classmates niliosoma nao kutoka darasa la kwanza hadi kuendelea. Naomba msimame mwapungie mikono wageni waalikwa. Asante. Ninaye dada yangu kipenzi, pacha wangu, mfariji wangu, rafiki yangu, mama yangu, yani maneno yote yako. Naomba usimame wapungie mikono wageni waalikwa. Shemeji, sijakuona ukisimama. Asante. Naomba nimtambulishe kwenu matron wangu ambaye amenisapoti, ameacha majukumu yake akaweza kuambatana nami siku hii ya leo. Naomba wapungie mikono wageni waalikwa.
Nakuja nimebeba sifa.
Naomba rafiki zangu wote mamas msimame mwapungie mikono wageni waalikwa. Wageni Alikwa mlioweza kujumuika pamoja nasi siku ya leo, kwa ujumla wenu wote naomba tusimame tupungiane mikono. Mtanisamehe kama kuna wengine nitakuwa nimewasahau, lakini naendelea kuheshimu na kutambua uwepo wenu. Mungu awabariki, asanteni sana.
Makofi na vigelegele kwa vingi. Hidegunda, Mungu alichokiunganisha mwanadamu ni marufuku kukitenganisha. Unaikata keki hiyo kigodoro cha kwanza au kimto cha kwanza kabisa cheupe kikubwa kuliko vingine vyote, kwa ishara ya kwamba tutakuwa mwili mmoja mpaka Yesu atakaporudi. Kwa ishara ya msalaba katika jina la Yesu, kata sasa ya kwamba unayaweza yote kwake yeye awatiae nguvu.
Baba, umenifuta machozi,
Natamani ukamate sahani hiyo. Bi harusi wetu, sogea mahali hapa. Bwana amekufuta machozi, eh?
furahisha Baba, nitaku Baba,
Baba, Baba.
Daddy, oh.
Matron, nawe sogea kwa mmeo.
I might have been in love before,
Twende sasa.
never felt this strong.
Wow.
Our dreams are young and we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more.
Nikuombe best man kakamate ile keki pale ilofungwa vizuri. Asante sana kwa kazi nzuri. Yes, mkabidhi shemeji yako bi harusi. Method, peleke mkeo nyumbani akaitambue familia rasmi kwa heshima sasa. Karibu.
Nimekupata Yesu, nimepata yote, nimekupata Bwana, sitahitaji tena.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele tafadhali.
Wewe ndiwe hitaji nifundishe kupenda Bwana, maana upendo wako ndio pekee waweza kunifanya kiumbe kipya nikakufuate. Upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wake Mungu pekee ulio bora.
Where my islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I got to know who's in the building. Where my islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see you.
Nataka nitembee katika upendo wa Bwana.
Chukua hiyo tena.
Come on, Jehovah, say it.
Patie, mpatie, mpatie. Karibu.
Say it. In you.
Pokea, wape wazazi walezi.
Say it, y'all.
Karibu.
Jehovah. I trust. Say it. Show me how to do it, y'all. I believe. Say it, say it. I trust. Come on. Oh, Lord. Come on. Where y'all at? Come on, come on.
Asante sana. Naomba tuketi nyumbani.
I believe. Say it. You are the God of miracles. You are the God of wonder.
Leo vijana wameleta heshima nyumbani. Method, wale waliosema hayawi hayawi, hatimaye kwa msaada wa Mungu yamekuwa. Kwa hiyo tuna kila sababu kuachilia baraka wakiwa malangoni.
Ndugu zangu Wabena huwa hawapigi kelele, ndugu zangu Wabena huwa hawaachi, na ndio maana huwa wanasemezana na vijana wao nyumbani. Kwa hiyo aliandaliwa kwa ajili ya baraka hizi, naomba nimpatie maiki. Karibu tafadhali.
Basi nashukuru kwa kupewa nafasi hii kwa ajili ya kutoa nasaha chache kwa ajili ya vijana wetu, kijana wangu Method Mtega na mke wake Sajombe, kwa kutupa heshima kubwa ambayo imetufanya sote tuweze kukusanyika mahali hapa. Awali ya yote, nichukue nafasi kwanza kuwashukuru wazazi ambao ninaamini kwa namna moja au nyingine ndio waliokufikisha Method hapa ulipo na mke wako Sajombe hapa alipo. Ni wazazi na ambao wameendelea kutoa baraka, hongereni sana. Lakini jambo la pili, nichukue nafasi pia kushukuru kijana wangu Method pamoja na mke wako kwa kuchukua maamuzi ya busara, maamuzi ambayo ni ya kuigwa hata kwa mtu mwingine anayewatazama siku ya leo. Ninaamini kabisa wapo vijana ambao Method wanakuonea wivu, lakini na mke wako pia wanamwonea wivu, kwa sababu jambo mlolifanya ni la busara sana. Lakini sambamba na sifa hizi ambazo leo mnapewa kufuatana na haya na hili ambalo mmelifanya, ninaomba niseme neno moja kwamba kwa siku ya leo, hafla hii, kusanyiko hili, wote tunaamini kitu kimoja kwamba mnaanza maisha mapya. Waswahili wanasema aliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ninaamini mmepita katika mengi katika muda mfupi ambao umekuwa katika maisha, mmepambana na changamoto nyingi, lakini kuombe kijana wangu Method, kuanzia siku ya leo hayo yaache. Binti yangu Sajombe Mkamwana, yale yote yaliyopita yaache, muanze ukurasa mpya, ili wote wanaotutazama siku ya leo waendelee kututazama kwa sura hii ambayo ipo siku ya leo. Isije ikaonekana leo ni sherehe halafu kesho tena yanakuwa ni majuto. Kufunga ndoa iwe ni mwanzo wa kwenda kanisani, iwe ni mwanzo wa kuhudhuria ibada. Kufunga ndoa isiwe ndio mwisho wa kuhudhuria ibada. Wapo vijana wengi ambao akifunga ndoa ndio unakuwa mwisho wa kuhudhuria ibada, lakini kwa ninyi tunaomba uwe ni mwanzo wa kuhudhuria ibada kila iitwapo leo. Na ibada inaanzia nyumbani. Usitegemee tu kwamba ibada itakuwa kanisani. Ibada inaanzia nyumbani penu. Tengenezeni ibada, baada ya hapo muweze kwenda kanisani. Lakini niombe pia, sambamba na kumwabudu Mungu, itakuwa haina maana mwabudu Mungu halafu msiwaheshimu wazazi ambao wamewafikisha hapa. Waheshimu sana wazazi. Tuna ndugu yetu Bwana Dani Nziku pamoja na mke wake, tunaamini wamefanya mambo makubwa kwa ajili yenu. Tunaomba muendelee kuwaheshimu na kuwajali siku zote za maisha yenu. Sisi wazazi tupo Njombe, lakini wenzetu tunaamini watakuwa na ninyi wakati wote, kwa tunaomba muendelee kuwaheshimu. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wanakamati na wote waliojaa mahali hapa kwa ajili ya kazi kubwa ambayo wameifanya kwa ajili ya vijana wetu. Kwa nikuombe kijana wangu Method, waheshimu watu wote pasipo kuangalia rika, pasipo kuangalia ni mtu wa namna gani. Na kwako kijana wetu Method, hatuna mashaka, umejaa sifa za kutosha. Na leo ili tukio wanaangalia mpaka kijijini tuliko tunakotoka. Hata mimi kuwepo hapa nimefurahi sana na nishukuru kwa ajili ya mwaliko huu. Kwa hiyo kifupi niseme ninashukuru kwa kupewa nafasi kama mzazi. Kwa hiyo machache ambayo nimezungumza, naomba Method na mkeo myazingatie. Asante MC, naomba nirudishe mic.
Warembo wengi ila huyu mke wangu Amewazidi wote, katika mabinti niliyowaona, ila huyu peke yake amewazidi wote, nimewaona warembo wengi, lakini yeye amewazidi wote, katikati ya wasomi wengi, ila yeye peke yake aliwazidi wote, vijiji vyote yeye peke yake aliwazidi wote, nimewaona warembo wengi, ila huyu peke yake amewazidi wote.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Wewe twende.
Nimewaona warembo wengi ila huyu peke yake
Hapo sasa. Vigelegele, vigelegele.
Ndoa ina siri kubwa, ndoa ina siri kubwa, ndoa ina siri kubwa, ndoa ina moyo una kubwa, moyo una ndoa ina siri kubwa, ndoa ina.
Karibu, karibu, karibu. Method, kijana mchapakazi kama mnavyomuona, handsome boy wa Kibena. Tunashukuru kwa kutupa mrembo mzuri sana. Kwa kweli utukufu ni kwa Bwana. Kipekee niwapongeze, niseme karibuni kwa neno la nasaha au hekima kwa kadri ambavyo mmetamani kusemezana na maharusi wetu. Aliyeandaliwa, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wassalamu alaikum. Basi kwa heshima kubwa sana nasimama hapa kwa niaba ya familia ya binti yetu Hildegunda Mwajombe. Lakini kabla yote nipende kuwaomba wote ambao tuko humu ukumbini tusimame kwa dakika moja, kwa sababu bibi harusi wetu kwa bahati mbaya wazazi wake wote wawili, baba na mama, walitangulia mbele ya haki. Wapumzike kwa amani, raha milele wape e Bwana, wapumzike kwa amani, raha ya milele wape marehemu wote, e Bwana, wapumzike kwa amani. Asante. Basi baada ya maneno hayo, wamenielekeza kwamba nikwambie ushike mafundisho yote ambayo leo baba padre paroko wetu na paroko wa Kijichi wametoa mafundisho ya kiroho. Ile iwe kwako ndiyo dira na safari ya maisha. Lakini mengine yote upande wetu, upande wa kiume, upande wa huku nako kwenda, wameeleza. Nadhani binti yetu uko mikono salama, na kama utamtegemea Mungu hakuna kitu kitakachoshindikana. Basi baada ya kusema hayo, nipende kushukuru tena sana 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 wageni waalikwa wote mliotuandalia, mliotukaribisha mahali hapa. Tumefarijika na tunawiwa na deni kubwa sana. Asante sana MC, Mungu akubariki sana.
Kumdharau Mungu, kumbe safari bado inaendelea. Safari bado, safari bado, safari bado inaendelea. Oho.